Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa amekataa kufungua ofisi na majengo mengine kutokana na gharama kutoendana na ujenzi uliofanyika. Akiwa katika muonekano wa chumba cha walinzi kilichopo kwenye ofisi ya TANESCO wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera ambacho ujenzi wake umegharimu shilingi milioni 7.3. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amesema TANESCO inatuhumiwa kwa kutojenga majengo kuendana na gharama za pesa walizopewa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa ameamua kusimamia miradi mbalimbali ya TANESCO ikisemekana kuwa haijaendana na gharama na bei zilizopangwa. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, RC Makalla aagiza wezi wa vifaa vya magari kusakwa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameagiza polisi kuanza msako na kuwabaini wezi wa vifaa vya magari, akisema hawawezi kufumbia macho tabia ya wizi inayoendelea jijini Dar es Salaam. Aidha, amewataka wazazi kuchunguza mienendo ya watoto wao na kuwakusanya ili wajue nini wanachofanya kwenye mkono wa sheria, wasije kuingiwa walio katika mlolongo huo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameagiza polisi kuanza msako na kuwabaini wezi wa vifaa vya magari, akisema hawezi kufumbia macho tabia ya wizi unaoendelea jijini Dar es Salaam. Naye Maharage Chande ateuliwa kuwa mkurugenzi mkuu TANESCO. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO akichukua nafasi ya Daktari Tito Mwinuka. Kabla ya uteuzi huo, Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Multiple Choice Africa kanda ya Afrika Mashariki na Magharibi. Vile vile Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Omar Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Maharage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme Tanzania TANESCO akichukua nafasi ya Daktari Tito Mwinuka. Na taarifa kutoka mjini Simiyu, mbaroni kwa kumbaka mtoto wa kambo wa miaka 6. Ndulu Ndaki mwenye umri wa miaka 49 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa mkewe mwenye umri wa miaka 6, ambapo vipimo vinaonyesha si mara ya kwanza kwa mtoto huyo kufanyiwa kitendo hicho. Kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Richard Ambwano amesema tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Majengo, kata ya Dutwa, wilayani Bariadi. Mtuhumiwa yuko mahabusu akisubiri kufikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka mjini Simiyu. Ndulu Ndazi mwenye umri wa miaka 49 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa mkewe mwenye umri wa miaka 6, ambapo vipimo vinaonyesha si mara ya kwanza kwa mtoto huyo kufanyiwa vitendo hivyo. Tukibaki hapo hapo mkoani Simiyu, mapokezi ya chanjo ya COVID-19 sio mazuri. Mganga mkuu wa mkoa Daktari Boniface Marwa amesema mkoa huo haufanyi vizuri katika mapokeo ya chanjo licha maambukizi ya vifo vya ugonjwa wa corona vipo. Daktari Marwa amesema sababu zinazopelekea mwamko mdogo wa wananchi ni pamoja na sababu za kijamii na elimu ya chanjo kutowafikia watu wengi. Amewataka wananchi wanaougua kufika kwa haraka kwenye vituo vya afya ili kupata matibabu pamoja na serikali kupata takwimu za hali ya tatizo jinsi ilivyo. Ni taarifa kutoka mkoani Simiyu. Mganga mkuu wa mkoa Daktari Boniface Marwa amesema mkoa huo haufanyi vizuri katika mapokeo ya chanjo licha maambukizi na vifo vya ugonjwa wa COVID-19 kuwepo. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Robert Kelly akutwa na hatia ya kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto. Mwimbaji maarufu nchini Marekani Robert Kelly amekutwa na hatia ya kutumia umaarufu wake kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto kwa miaka zaidi ya 20. Amebainika kuwasafirisha wanawake kati ya majimbo tofauti tofauti nchini Marekani na kuandaa filamu ya pornografia ya watoto pia wanawake wengine, na mmoja amesema alifungwa kisha kupatiwa dawa za kulevya na kubakwa. Nyaraka za kisheria pia zilifichua mateso ya kiakili aliyowafanyia, ikiwemo kutoa ruhusu kula au kwenda msalani bila ruhusa yake. Hukumu itatolewa Mei 4 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Mwimbaji wa Marekani Robert Kelly amekutwa na hatia ya kutumia umaarufu wake kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto kwa miaka zaidi ya 20. Tukibaki hapo hapo nchini Marekani, Waganda waandamana kupinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Wafuasi wa chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi Bobi Wine waishio Marekani wameandamana kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa UN wakipinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Kiongozi wa maandamano hayo Mathias Mpuuga amesema wanataka dunia ione wametaka Rais Museveni achunguzwe kwa kukiuka haki za binadamu. Alipozungumza kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Yoweri Kaguta Museveni alisema Uganda inaheshimu haki za binadamu. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Wafuasi wa chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi Bobi Wine waishio Marekani wameandamana kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa UN wakipinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, wanafunzi 10 waliotekwa waachiwa baada ya fedha ya kulipwa. Wanafunzi 10 wa shule ya Bali iliyoko jimbo la Kaduna wameachiwa huru. Julai 5 mwaka 2021, wanafunzi 121 wa shule hiyo walitekwa na wamekutwa wakiachiwa kwa kifungu maalum. Hadi sasa wanafunzi 110 wameachiwa na wengine 11 wanaendelea kushikiliwa. Utekaji nyara umekuwa ukiongezeka nchini Nigeria, huku watekaji wakidai fedha kutokana na watoto wao wanaokuwa wamewateka. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Wanafunzi 10 wa shule ya Bate iliyopo jimbo la Kaduna wameachiwa huru. Julai 5 mwaka 2021, wanafunzi hao 121 wa shule hiyo walitekwa na wamewekwa wakiachiwa kwa kifungu maalum. Na katika michezo na burudani, pazia la ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania lafunguliwa. Pazia la ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania VPL linafunguliwa huku Simba Sports Club bingwa mtetezi akiingia kutetea kombe hilo kwa mara nyingine tena baada ya kuchukua kwa miaka 4 mfululizo. Simba Sports Club anaingia baada ya kuwa akajeruhiwa katika mechi mbili. Mechi ya kwanza ilikuwa ya siku ya Simba Day, alifungwa na TP Young Club Mazembe. Mechi hii Simba Sports Club wanaingia huku wakiwa wanamtuhumu striker wao Chris Mushiba Mugalu akiwa hajaonyesha uwezo wowote, huku Simba Sports Club ikiwa na mastriker zaidi ya watatu. Meddie Kagere ni striker aliyefanya vizuri katika miaka mitatu iliyopita ya Simba Sports Club, akiwa anawekwa benchi na kocha Gomes bila kujua kwa nini anamweka benchi kutompa dakika hata moja. Mchezaji mwingine aliyesajiliwa katika klabu ya Simba Sports Club akitokea Kagera Sugar, Yusuf Mhilu, naye akiwa benchi pale akiwa na uwezo mkubwa, lakini kocha anashindwa kuamini na anamwacha Chris Mushiba Mugalu, Mkongo huyo asio na uwezo, aliyo na uwezo wa kupiga mabao akiwa anapiga nje. Simba Sports Club wanaingia wakiwa ugenini kwenda kuanza pazia la ligi soka ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.